Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu Waislamu, watukufu wana itikafu, tunatambua uwepo wenu kila mmoja kwa nafasi yake. La mwanzo kabisa, sina budi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala, mwenye wingi wa rehma kwetu, ambaye katuafikisha mimi pamoja na nyinyi ndani ya muda huu kuwepo sehemu kama hii ambayo kwa wakati wetu wa leo ni tunu. Ikiwa tutapita kwenye misikiti yote ambayo watu wameswali swala la asiri, kutoka hapa tulipo hadi kufika Meli Kumi, ni misikiti michache ambayo utawakutia watu wawili watatu wameswali halafu wamekaa kitako kwa ajili ya kumwabudu Mola wao. Bali misikiti mingi ilivyo ni kituo tu, kama kituo cha kwenda kuchukulia mazoezi kutwa mara tano kwa siku yani, halafu msikiti unaachwa mtupu, yani nyumba ya Mungu inakuwa haina mtu. Lakini ukipita kwenye vijiwe, vigengi, baraza, maskani, utawakutia watu wengi tu, na wanadumisha juu ya hilo kuhakikisha yeye baada ya alasiri hakosekani kwenye maskani fulani, na ni lazima pengine acheze karata, acheze bao na michezo mingine, anadumisha juu ya hilo. Na kuna baadhi ya watu yuko tayari ahajiri mji ule alio aende mji mwingine, lakini kwa kumfuata rafiki, urafiki ambao siku ya Kiyama utakwenda kuwa na majuto, kwa sababu urafiki huo sana pengine ni kwa sababu ya kucheza mpira au wanafanana kimichezo, ndilo lililomtoa mji huu kumpeleka mji mwingine. Lakini walillahi alhamdu, sisi wachache kutokana na wengi, Allahu subhanahu wa ta'ala katutoa kwenye miji tofauti, tukitoa wale wenyeji, na tukaweza kukutana hapa tokea majuzi, na tukiwa leo tunamalizia. Ni swali la kumshukuru sana Allahu subhanahu wa ta'ala, atupe mapenzi na atuzidishie mapenzi ya kupenda mambo ya kheri hadi kuondoka kwetu duniani tutajwe kwa kheri na tuache kheri. Ndugu zanguni katika imani, wakati wetu huu tuliokuwa nao, vikao kama hivi mwaka hadi mwaka Au mawaidha ya Ijumaa hadi Ijumaa yanakuwa hayatoshelezi, kwa sababu inna dina badaa ghariban. Mtume anasema hakika hii dini imeanzia ikiwa ni ngeni, haifahamiki kabisa. Ole wako ilikuwa ujitokeze mbele za watu useme wewe ni Muislamu, ima utapoteza maisha kama ni mtu wa kawaida. Kama ulikuwa ni mtu mtukufu utadharauliwa na kususiwa. Kama una biashara usinunue wala usiuze. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wasayaudu ghariban kama badaa, dini hii itarudi nyuma, itarudi kuwa ni ngeni, haifahamiki kabisa kama vile ambavyo imeanzia, kwamba leo hii dini hii imesharudi nyuma, imeshakuwa ni ngeni. Mtu kumwambia kule kuna muhadhara, kule kuna itikafu, basi hujamwambia kitu. Lakini mwambie leo kuna mechi, pengine mechi hiyo itachezwa usiku, yuko tayari kutoka hapa afuatie uwanja kokote uliko, pengine avuke bahari au akate masafa aende zake mjini, lakini ahakikishe anahudhuria kwenye michezo hiyo, kuungana na wengine kwa kumfurahisha sheitani na kwa kumkera Muumba. Leo hii siyo rahisi kumwambia kijana wa leo tuna itikafu ya siku 3. Malengo pia ni kukumbushana juu ya lile lililotukabili la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sio rahisi kufahamika hilo, bali kijana anamtafuta kijana mwenzake, wa bao atacheza bao, wa karata atacheza karata, wa mpira atakwenda kwenye mpira, wa drafti atakwenda kwenye drafti. Na michezo yote hii tunasema ni ya haramu, kwa sababu inapoteza muda, inasahaulisha malengo na haimpelekei mtu kuzisogelea radhi za Mola wake ambazo zitasababisha kupata pepo. Lakini walillahi alhamdu, inna Allaha yahdi man yashau, Mwenyezi Mungu humuongoza amtakiaye. Walillahi alhamdu, tumekuwa leo hii ni wageni wa Mungu tokea majuzi, jana, leo hii tumekuwa ni wageni wa Mungu, na tukitaraji kwa vile Mungu ni mkarimu, ni wageni wa muheshimiwa, ni wageni wa mkubwa, basi Mungu atakwenda kutukirimu na atatukirimu kuanzia sasa, na atakwenda kutukirimu tukiwa tunaona kile tulichokirimiwa ni hiki. Kwa hiyo nasaha zangu ndugu zanguni katika imani, baada ya kupata fursa hii muhimu kuonekana kwamba ninafaa na mimi kushiriki kwenye shughuli hii na kuja kwa wakati huu kwa ajili ya kuiakhirisha ili tumalizie muda uliobakia, ninawaambieni hongereni sana. Mungu awajazeni kila la kheri, kwa sababu mumepatia, wala tusije tukarudi nyuma na tukapata huzuni kwa sababu watu wengi hawajaunga mkono shughuli hizi za itikafu, na watu wengi wameunga mkono kumuunga mkono sheitani kwenye maasi. Inna dina badaa ghariban. Ndugu zanguni, hakika dini hii ya Kiislamu imeanzia ningeni, haifahamiki. Wasayaudu ghariban kama badaa, Lakini Mtume anasema itarudi tena iwe ni ngeni, haifahamiki kama ilivyoanzia. Leo hii angelikuwepo mwanamuziki hapo nje ya msikiti, tungelitafuta pa kuweka mguu, wanaume wanawake, na angelisifiwa mwimbaji huyo hata kama yuko uchi, hata kama anatukana, lakini kwa sababu ya kutokujua, yawezekana shughuli hii tokea tulipoianza, basi kinachokuja kwetu ni lawama na kuonekana hatuna kazi na kuonekana tunapoteza muda. Lakini nimwambieni ndugu zanguni, makazi haya tuliyokuwa nayo ni makazi yenye thamani, ni jambo ambalo Mungu analipenda kwa sababu tunalidumisha hili, halipungui mwaka wa tatu kama si wa nne au zaidi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, amali inayopendeza zaidi kwa Mungu ni ile ya kudumu, hata kama itakuwa ni chache, na sisi tunadumisha kila unapofika wakati wetu kama huu wa kumi la mwisho, ambapo kwa masiku machache tunaingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, huwa tunakusanyana kama hivi kwa ajili ya kutanguliza kheri, ili tuingie mwezi wa Ramadhani tukiwa hatuna madhambi, na iwe tunasubiri kuandikwa kwenye kundi la wale ambao wameachwa huru kutokana na moto mkali. Ndugu zanguni katika imani, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuba lilghurabai, pongezi, furaha kwa wale wageni, alladhina yuslihuna ma afsada nnasu, wale ambao watakuwa wanayatengeneza yale ambayo watu wameshaharibu, pengine wameyarithi kwa wazee wao, na sio watu hao wakawa wanaambia kwamba jamani, tulikoelekea siko, hata kama wazee wetu wameasisi jambo hili fulani, lakini hao walikuwa wamepotea, tuacha naneni na jambo hilo na tufuate njia hii. Watu kama hawa, tuba lahum, hongera kwao, pongezi kwao, ambao wataifanya kazi hii ya kuwasuluhisha watu kwa kuwatengeneza dhidi ya yale walioyaharibu. Min ba'di min sunnati, Mtume anasema baada ya kuwa mimi nimeondoka duniani, lakini watakuwa wanatumia hadithi zangu kwamba Mtume kasema hivi, Mtume kasema hivi, tufanye hivi, tuache hili. Watu hawa tuba lahum. Ndugu zanguni katika imani, man humul ghurabau min hadhihi al-umma, hao wageni ni wepi katika umma huu? Wageni wanaokusudiwa katika umma huu ni wale watu wema wachache, lakini wako katika jamii iliyoharibika ya watu wengi, kiasi ambacho kila wanalolisema linaonekana kama ni jipya, kama ndiyo kwanza Uislamu unaanza, na kama kwamba labda mtu kuambiwa acha baya hili anahisi ndo atasilimishwa, kumbe anatakiwa kheri na yuko tayari kuhasimu na kusema na kufanya kila aliwezalo, kisa na sababu ametakiwa afanye kheri na aache shari. Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja alikuwa anawalingania Makureishi, kiujumla tuseme makafiri ambao walikuwa hawajasilimu, na analowaambia kwamba kulu la ilaha illa Allah tuflihu, jamaa zangu nyinyi semeni la ilaha illa Allah mutafaulu, mutaingia peponi. Lakini wapi, walionekana wengine wanachukua mchanga wanakwenda kurusha kwenye uso wa Mtume, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wengine wanakusanya mate na kwenda kuyatema kwenye uso wa Mtume, na wengine wakawa wanamtukana Mtume tokea asubuhi alipoanza kuwaambia, hata ntasafa naharu, mpaka ikafikia nusu ya mchana. Kulikuwa hakuna kosa lolote, bali Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anawatakia kheri, lakini maskini hawakuelewa, walihisi anawatakia shari, na mpaka hivi sasa wakitajwa basi laanatullahi alaihim, imekuwa ni halali kuwalaani kwa sababu wamekuwa makafiri na wamekufa wakiwa makafiri. Sasa ndugu zanguni katika imani, tunazidi kukariri kwamba wakati wetu tuliokuwa nao ni akhiru zamani, kama kwamba lile zuri linakuwa ndilo baya na lile baya litapambwa lionekane hili ni zuri, na litapata sapota ya kila upande kuhakikisha linaonekana ni zuri, lakini zuri linabakia kuwa ni zuri na baya litaendelea kuwa ni baya, hata wewe ukilipaka rangi. Tunafahamiana jamani? Hata ule uovu ukiutia rangi, kama una naherine utie naherine, lakini uovu utabakia kuwa ni uovu, na hakuna hata siku moja uovu kwenda kuchanganyika na haki. Kwamba wakati wetu huu unahitaji kukumbushana mara kwa mara, mwaka hadi mwaka haitoshelezi, wala Ijumaa hadi Ijumaa haitoshelezi, kwa sababu asilimia kubwa ya waswaliji siku ya Ijumaa, khatibu akipanda mimbari anakuwa ni IC inayowapepea nusu na zaidi, thuluthi mbili zinakuwa zimelala. Anatoka msikitini mtu akiulizwa khatibu kasema nini, hajui mwanzo wala mwisho. Imekuwa khatibu kawa ni IC ya kumletea baridi na kalala mwanzoni hadi mwishoni. Ndugu zanguni katika imani, ninapenda kuambieni kwamba tuendelee na shughuli kama hii ambayo inaashiria kila namna ya kheri, ambayo inaleta mafanikio, na tusirudi nyuma kwa sababu fulani hakuja na fulani hakuja. Tukumbuke kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akijitahidi sana Abu Talibi angalau atamke la ilaha illa Allah, lakini hakutamka. Alimfanyia kila linalostahiki, kama ni mtoto kumlea malezi bora, mpaka ikashuka aya innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha, hakika wewe huwezi kumwongoza umpendaye, bali Mungu anamuongoza amtakiaye. Angalieni sauti hii, bila shaka imetolewa kwa muda mrefu huko nyuma, ni jambo linaloeleweka, lakini angalieni idadi ya watu waliokuwepo kwenye shughuli hii, tutaona kwamba asilimia kubwa imechukuliwa na sheitani. Lakini watu hawa wangelikuwepo wakashirikiana pamoja na sisi, wallahi faida kubwa ingelipatikana, kwa sababu mawaidha mengi yashatolewa, hata namna ya kuukabili na kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuingie vipi na kabla ya kuingia tufanye nini. Lakini leo mtu anafunga mwezi wa Ramadhani kimazoea kienyeji tu, kwamba ule mwezi umefika, hajui faradhi, hajui suna, hajui muhimu wa ule mwezi, na ndipo unapoona Ramadhani inaisha, hakuna mabadiliko yoyote, na kila kukicha waliowezi wanazidisha wizi, wazinifu wanaendelea na uzinifu, na kila mwenye lake ovu anaendelea nalo. Kisa na sababu ni nini? Saumu zetu hazijakubalika, hazijafikilia kiwango, na malengo yale ya kufaradhishwa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani hayajafikiwa. Na ikiwa ni bado, jiulize ni Ramadhani ngapi umezifunga? Kwa lipi unamwogopa Mungu?
Na kwa lipi umemthamini Mungu? Leo bado tumemkumbatia sheitani kwa nguvu zote. Mtu anaswali lakini akili yote iko kwenye michezo. Ndugu zanguni katika imani, hali zetu zikiwa kama hivi, basi tutakuwa tunaelekea kubaya kila kukicha. Lakini walillahi alhamdu, hongera juu ya hongera, Mungu awajaze kheri wale walioanzisha fikra hii na wale walioiunga mkono fikra hii, sawa kwa kuchangilia sadaka ya wala ila ya kula kwa wale watakaohudhuria, sawa kwa kuchangia mawazo, kadhalika wale ambao wameona ipo haja tukaungane na wenzetu wale wa Bumbwini kwenye shughuli ya kheri kama hii. Ndugu zanguni katika imani, Allahu subhanahu wa ta'ala anasema katika hadithi al-Qudusi, wajabati mahabbati, yameshathibiti. Kwa riwaya nyingine, wa huqqati mahabbati, yameshathibiti mapenzi yangu mimi, lilmutajalisina fiya, kwa wale wenye kukaa kitako kwa ajili yangu mimi. Leo mtu anaondoka msikitini, pengine kaswali msikiti huu, na kwa ninavyojua mimi watu wengi hawajaswali ndani ya msikiti huu kwa sababu wataona aibu, na yeye anakusudia iname mara mbili tatu arudi kwenye kikao, lakini kasahau kwamba Mungu anasema wajabati mahabbati, yameshathibiti mapenzi yangu mimi, kwa maana watu hao nitakuwa ninawapenda fi dunya wal akhirah. Lilmutajalisina fiya, kwa wale ambao wamekaa kitako kwa ajili yangu mimi. Jamani, niwaulizeni, mmekaa kitako kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Hamna matumaini hapa, labda kuna bahasha mwishoni mtapewa, labda zina 100,000 au 200,000. Mumeona ipo haja, kwa vile nyinyi ni maiti watarajiwa. Leo mupo, hamna uhakika ya kuifikia siku kama hii kwa mwaka ujao. Mmeona kwamba mukaikitako kwa ajili ya Mungu, musamehewe makosa yenu. Kesho kutwa inaingia Ramadhani, mumetoka kuzuri, mumechupia kuzuri, tarajio mtakuwa wazuri ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe hayo. Wajabati mahabbati, yameshathibiti mapenzi yangu mimi kwa nani? Lilmutajalisina fiya, kwa wale wenye kukaa kitako kwa ajili yangu mimi. Walmutanasihina fiya, na wale wanaopeana nasaha, tufanyeni hili tuache hili kwa ajili yangu mimi. Watu hawa mapenzi yangu yameshathibiti. Lakini walmutazawirina fiya, na wale wenye kutembeleana kwa ajili yangu mimi. Mimi tokea nilipoondoka mwaka jana sijafika hapa, lakini bila shaka wako wenzangu, imekuwa wito huu wa iitikafu ndio uliotufanya tukutane, tutembeleane kwa muungano ule ule mmoja wa la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ana thawabu gani ndugu zanguni mtu anayetoka kwenda kumtembelea ndugu yake Muislamu? Sikilizeni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla hatujamaliza yale maneno ya Mungu. Sikilizeni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hapana Muislamu yoyote, ima kwa riwaya nyingine mja yoyote atakayetoka kwenda kumtembelea ndugu yake Muislamu au atakayekwenda kumuona mgonjwa, illa nada munadi minas samai, isipokuwa kuna malaika mkubwa hunadi kutoka mbinguni kwa kusema antibta, e fulani we, leo hii umekuwa ni mtu mzuri. Hebu angalia hiyo fahari, we upo hapa husikii sauti, lakini Mtume anakuhakikishia hilo. Malaika mkubwa anamtaja mmoja baada mmoja, fulani antibta, umekuwa ni mtu mzuri. Wataba mamshaka, na mwendo wako Uliotoka ulikotoka hadi kufika hapa, hata iwe ni kwa gari, umekuwa ni mzuri. Watabawwa'ta fil jannati manzila, na umesha jitayarishia makazi mema peponi. Sallu ala nabi. Faida hii imepatikana kwa sababu gani? Kwa sababu ya itikafu hii. Tunasema kwamba hongereni sana, lakini tunarudi walmutahabina fiya, na yameshathibiti mapenzi yangu mimi. Mungu anasema yameshathibiti mapenzi yangu mimi, lilmutahabina fiya, kwa wale watakaokuwa wanapendana kwa ajili yangu mimi. Kama ingelikuwa tunachukiana hapa, ingelikuwa hatupo, au mnasemaje? Na ikifika siku ya Kiyama, Allahu subhanahu wa ta'ala atanadi kwa kusema aina almutahabuna lijalali, wako wapi wale ambao duniani walikuwa wakipendana kwa utukufu wangu. Alyauma udhilluhum, leo nataka niwaweke kwenye kivuli hao. Yauma la dhilla illa dhilli, siku ambayo haina kivuli kama sio kivuli changu. Lau wangelikuwa wanajua wale ambao wamejiona hawana muda wa kukaa hapa, tunapata nini hapa, basi wangelitutangulia mbele. Na sisi lau ingelikuwa tunaona yale tutakayoyapata, ingelikuwa ni haki yetu tukiondoka hapa twende tukawape pole, tukawahani kutokana na hasara waliopata. Lakini Mungu kafanya pazia hapa, huyaoni mema yako unaoyafanya kiuoni hasa, wala mabaya mpaka siku utakayokuwa inatoka roho yako. Ndugu zanguni katika imani, vikao kama hivi vina kheri kubwa sana, lakini Allahu subhanahu wa ta'ala kwenye hadithi al-Qudusi anasema vile vile, yameshathibiti mapenzi yangu mimi lilmutabadhilina fiya, kwa wale ambao wanapeana sadaka kwa ajili yangu mimi. Na bila shaka hili limefanyika kwa sababu kwa vile tupo na ni watu, kuna wakati tutahitaji maji ya kunywa, tutahitaji chai, tutahitaji chakula, na hivi vyote vinapatikana. Basi hata hawa ambao wameshiriki kwenye shughuli kama hizi kufanikisha kwa namna moja ima nyingine, na wao Mungu pia amewapenda. Kwa hiyo tunaambieni tena, hongereni sana jamani, mmepatia na mlidumishe hili jambo liwepo. Lakini vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma qa'ada qaumun, hawakai watu, yadhkuruna Allaha, wakawa wanamtaja Mwenyezi Mungu, halafu fayakumuna, wakasimama bure bure tu hivi kurudi majumbani, hata yuqala lahum, bali mpaka waambiwe kwamba kumu, simameni sasa murudi kwenye shughuli zenu, kwenye miji yenu. Qad ghafara Allahu lakum, hakika Mwenyezi Mungu amewasameheni nyinyi nyote. Wabuddilat sayiatikum hasanatin, na mabaya yenu yote yameshabadilishwa kuwa ni mema. Sallu ala nabii. Kwa hiyo utaona kwamba kumbe vikao kama hivi ni raba ambayo inafuta makosa. Unakuja na mzigo mkubwa wa madhambi. Kwanza unafutiwa makosa yako, unapata faida hiyo, lakini kumbe na lile zigo lako la madhambi Mungu analibadilisha linakuwa ni wema, wewe unakuwa ni mshindi. Kwa nini ndugu zanguni katika imani tusithamini vikao kama hivi ambavyo vinasababisha sisi kupata kheri, kuandikiwa pepo, kukaa na malaika, Kufutiwa makosa yetu. Wallahi, kama ingelikuwa tunaona yale ambayo tunayapata, basi tungeliomba shughuli kama hizi zifanyike mara kwa mara, tena kila mahali. Ndugu zanguni katika imani, napenda niwahakikishieni ya kwamba makazi haya tuliyokaa hatutokwenda kuyajutia ikiwa yale yote tuliyokumbushwa tutajitahidi kuyafanyia kazi, kwa sababu hakuna pepo iliyoandaliwa kwa msikilizaji tu na ikawa hakuna utendeaji kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa na makafiri wakubwa waheshimiwa, akawa anawalingania siku nyingi sana na wanamsikiliza vizuri, lakini kwa sababu tu hawakumfahamu wakaamini, wakatekeleza, wakafanyia kazi, wamekuwa ni wabaya. Kwa hiyo na sisi tupo hapa, tarajio letu hii ardhi itakwenda kutoa ushahidi, na hiyo ni sawasawa, kwa sababu siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaambia maswahaba zake, tahafadhu anil ardhi, jihifadhini maswahaba zangu kuhusiana na hii ardhi, fa innaha ummukum, kwa sababu hii ardhi ni sawa na mama yenu. Ukimkosea mamako, ukikosea radhi za mamako, umekosa radhi za Mungu. Mungu hakutaki kabisa, huna pepo. Jihifadhini na hii ardhi. Alafu siku moja akawauliza Mungu, akawaambia Mungu anasema yauma idhin tuhaddithu akhbaraha, siku hiyo ya Kiyama ardhi itatoa habari zake. Akawauliza, mnazijua hizo habari za ardhi? Wakasema hatujui. Mtume akawaambia ni kwenda kutoa ushahidi. Ardhi ni kwenda kutoa ushahidi kwa kila mja kwa lile ambalo kalifanya juu yake, likiwa la kheri, likiwa la shari. Hebu niambieni ndugu zanguni, dhana yenu ardhi hii itakwenda kutushuhudia kwa nini? Semeni, dhana yenu ardhi hii itakwenda kutushuhudia mbele ya Mungu kwa nini? Kwa kheri, kwa shari, kwa kitu gani? Kwa kheri. Allahumma amin. Ndugu zanguni katika imani, vikao vipo vingi, mazungumzo yapo mengi dunia hii, lakini kwa upande wa vikao hakuna kheri juu ya kikao ambacho watu watakaa na watafika kuondoka, hajatajwa Mungu, hajaswaliwa Mtume. Kikao hicho mbele ya Mungu kinanuka kuliko mzoga wa punda. Na vikao vyote hivi, vikao vyetu vyote hivi vitakwenda kuhudhurishwa kimoja baada ya kimoja, na kuanzia pale inatolewa roho. Unaviona vikao ulivyokaa. Je, unatumainia katika vikao vingi vya ardhini, vikao vingapi viwe ndivyo vya kheri, vikao vingapi ndivyo viwe vya kushukuriwa kwako? Tutaona kwamba tunakaa makazi mengi lakini hayana kheri. Lakini makazi yenye kheri ni kama haya na yale yanayofanana na haya, ambapo ndani yake yanatajwa Mungu na mtume wake. Ndugu zanguni katika imani, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndani ya nyumba yake, na nyumba yake imegusana na msikiti au nyumba zake. Wakawa ndani ya msikiti, ikawa ndani ya msikiti kuna maswahaba zake, unavuma ule msikiti. Siku hizo haujakuwa mkubwa sana kama ulivyo sasa, lakini ndani yake ikawa mna maswahaba wanasomeshana Qur'ani, wengine fikihi, wengine hadithi, wengine matni na kadhalika, wengine wanafundishana adhkari. Kidogo wakamwona mtume huyo anakuja, tumefahamiana eh? Anatoka hivi Anakuja huku aliko akiwa amefurahi kweli kweli, uso wake unaonyesha furaha. Akawauliza maswahaba zake, ma yujlisukum, maswahaba zangu, hebu niambieni kitu gani kimewaekeni hapa? Kwa sababu wengine hawapo hapa, wako vijiweni huko wanauza kahawa mpaka kwa adhana au muda wa swala kukurubia. Ma yujlisukum, hebu niambieni jambo gani limewaekeni hapa? Wakamwambia Mtume, hapa hapana kilichotuweka isipokuwa kwanza tunamshukuru Mungu, tunamsifu kwa kutuongoza sisi juu ya kutujalia neema hii ya Uislamu. Ndo tunafanya haya, tunasomeshana, kama unavyoona hapa, pale Qur'ani, pale hadithi, pale adhkari na kadhalika. Mtume akamwambia, wallahi halijawaekeni jambo jingine isipokuwa hili. Wakasema, wallahi hapana lililotuweka hapa kama sio hilo. Tumefurahi, tumeridhika, ndiyo tumekaa msikitini hapa. Mtume akawaambia, basi mimi sijawaapisheni wala sijawaapieni kwamba ninawatuhumu, labda mmejibu jibu silo. Nataka ithibati kwenu, mnambie tu, na walillahi alhamdu, majibu mmeshajibu. Lakini ninachomwambieni kwamba atani atin, amenijilia mimi hivi sasa aliyekuja naye ni Jibrilu. Waqala li, na akaniambia mimi, inna Allaha yubahi bikum malaikatahu, hakika Mwenyezi Mungu hivi sasa anajisifu mno kwa malaika wake kwa sababu yenu nyinyi. Mumekaa ndani ya nyumba yake, wageni wake, mumeona ya dunia yote ya upuuzi mlichopata mshapata. Inna Allaha yubahi bikum malaikatahu, hakika Mwenyezi Mungu hivi sasa anajisifu, anajifaharisha kwa sababu yenu nyinyi mbele ya malaika wake. Kwa hiyo nimeona hata nije niwaambieni hili mnalolifanya ndilo la kheri, mulidumishe, ndo hapo hapo. Kwa hiyo ndiyo na mimi ikawa nazikariri hizi hadithi sahihi kabisa ili ziingie kwenye masikio yetu, zishuke kwenye nyoyo zetu, tuzihifadhi, tuone kwamba shughuli kama hizi kumbe kila utakapopata taarifa zipo, unatakikana wewe uwe mtu wa mwanzo mwanzo, wala sio wa mwisho mwisho. Tunafahamiana ndugu zanguni kwamba hizi ni shughuli za kheri, na kwa namna hii hii ndio wenzetu wakapata pepo, na inshallah na sisi Mungu atatujalia sote kabisa tuwe ni watu wa peponi. Ndugu zanguni katika imani, tunaendelea na tunamalizia kushajiishana, kuhamasishana juu ya shughuli zetu hizi, tusije tukajisikia unyonge, bali tuwe na moyo na ari na kasi kila kukicha, mbele kwa mbele, hakuna kurudi nyuma. Tunafahamiana ndugu zanguni, kwa sababu kheri ya vikao kama hivi ni kubwa mno. Hapa tupo na malaika, tukija tukiondoka watapanda mbinguni, au kila tutakapokuwa tumetawanyika kidogo kupumzika, watapanda mbinguni. Wataulizwa wanatoka wapi, wataeleza. Au mliowakutia wanaogopea nini, wataeleza, wanaogopa moto. Wataulizwa hivyo wakijibu, na anayewauliza anajua zaidi, mpaka Mungu atawaambia, basi watu hao nimeshawasamehe makosa yao, na hilo wanalolitumainia pepo nimeshawapa, na huo moto wanaouogopa nimeshawakinga. Baadhi ya malaika huruka wakaambia Mungu, mbona kuna mtu fulani pale kenda kwa haja yake binafsi tu? Mungu huwajibu wale malaika, mtu huyo kwa wale aliokaa nao Hawi mbaya, naye atakuwa ni mwema tu, huyo atahesabiwa ni mtu wa kheri. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, wasia wetu kwamba tujitahidi tunapopata taarifa ya shughuli kama hizi tuwe tunahudhuria. Jipange kwa utakavyojipanga, halafu mwachie Mungu kama ni Mungu. Tumefahamiana jamani? Tukiwa tunamalizia, pia napenda niwaambieni ndugu zanguni, sisi hapa tuko kwenye iitikafu, na hapo mbeleni siku mbili tatu au siku moja mbili, tarajio tutaingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunawaambieni ndugu zanguni katika imani kwamba tukumbuke mwaka jana tumeifunga Ramadhani, baada yake yakapita masaa, ikapita miezi, kama kwamba labda ni masaa machache tu tahamaki, Ramadhani hiyo hapo tunaikabili. Lakini tukiwa sisi tuna matumainio hayo, basi wenzetu tayari Mungu ameshawaita. Hata leo hii naondoka nyumbani, hatukutarajia mwenzetu mmoja kwamba hatofunga Ramadhani, lakini keshaitwa. Kesho watu wanaangalia mwezi, mtu tayari muda huu anazikwa. Kwamba wenzetu wengine tulifunga pamoja nao Ramadhani ya mwaka jana na Ramadhani ya mwaka juzi, lakini leo hii wako wapi? Wako makaburini, wanasubiri kufufuliwa, kisha kuhesabiwa, kisha kulipwa. Kuna wangapi Ramadhani ya mwaka jana walikuwa ni wazima, Ramadhani ya mwaka huu kabla haijafika ni wagonjwa, wala hawatumainii kufunga. Ni wangapi Ramadhani ya mwaka jana waliifunga hadi nusu wakaondoka duniani? Jiulize, kwa nini wewe upo hadi leo hii? Tunakusudia kwamba ndugu zanguni katika imani, tuifunge Ramadhani kwa vizuri kama tulivyoelekezwa. Tuachane na michezo. Mwezi wa Ramadhani, maadui wa Uislamu hutayarisha mipira ya kidunia. Mtu anafika kuswali pengine swala ya alasiri, kama hiyo mechi iko muda wa mbele mathalani, anaswali rakaa tatu, hayupo kabisa. Baada ya kutoa salamu mbio, kama anafukuzwa msikitini, anakimbilia kwenye kioo cha TV, kwenye uwanja. Tuifungeni Ramadhani ya mwaka huu, inshallah Mungu atufikishe kama kwamba tunaaga, hakuna Ramadhani nyingine baada ya hii. Kila tutakalolijua hili ni jema tulifanye, tusiwe nyuma juu ya kuisoma Qur'ani. Tuisomeni sana Qur'ani, tudumishe kuswali swala ya tarawehe kila siku, tujitahidi kuswali swala zote kwa jamaa, tusipoteze suna ya kablia wala ya baadia, tusiufanyie mchezo usiku wote katika siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huenda ikawa Ramadhani hii itakuwa ndiyo ya mwisho kwa sote au kwa baadhi yetu, na hakuna nyingine tena. Kwa hiyo tuifanyie haki. Mnanielewa ndugu zanguni? Wewe ukishahakikisha umepata umekosa, tena huna mpango, kimbilia msikitini, njoo itakifu msikitini, soma Qur'ani. Leo Qur'ani haisomwi, kila mtu kahifadhi nyimbo tu. Yule kahifadhi nyimbo ya Rubamba, yule kahifadhi nyimbo ya Mkugo, yule kahifadhi nyimbo ya Pungwa. Ndiko watu waliko huko, hawana habari kabisa wamekabiliwa na nini. Tusiifanyie maskhara. Kati yetu sisi hakuna Ramadhani nyingine. Najihesabu wewe utakuwa ni mmoja ya hao. Jitahidi, jitahidi kufa kupona, umwabudu Mwenyezi Mungu siku mchana, hasa hasa kwenye kumi la mwisho ambako ndiko kwenye kiini cha mafanikio, kwamba ukikosea usiku wa Lailatul Qadri umefeli, Na Ramadhani yako iko chini ya kiwango, haina kiwango cha kwenda kukuombea. Kwa kuzingatia hili, ndugu zanguni katika imani, kule Kidoti Markazi, kuanzia mwaka jana tulianzisha itikafu kuanzia mwezi 20 hadi kuandama kwa mwezi, na wengine wakaswali swala ya Idi pale pale. Kwa ile mwaka jana mwaliko wetu ulikuwa ni mdogo, kwa sababu tulikuwa tunaogopa ogopa, hatujajua tutakusanya watu wangapi, hatuna maandalizi ya kutosha, hatuna mfadhili kwamba labda anadhamini hiki. Tumekwenda vile ambavyo Mungu katupeleka, tunashukuru kwa hilo. Lakini tahamaki tumekusanya watu karibuni 450, wanaume na wanawake, na karibuni wanawake watushinde kwa wingi. Lengo ni nini? Ni kukaa kambi kama mlivyokaa hivi, ni kukaa kambi kwa ajili ya kumwabudu Mungu na kupata ladha ya kumwabudu, kusoma Qur'ani, jambo ambalo ndo tunasema hatuisomi Qur'ani. Hebu sikiliza, hata sio sahaba Imam Shafi'i rahimahullah, mwezi wa Ramadhani alikuwa anapata hitima 60. Wewe ukipata moja unajisifu kama hutokwenda kwenye mawio. Tumefahamiana? Kijana gani leo anahitimisha msafu? Kila kijana ushabiki wake ni kuimba. Tumefahamiana? Na kama haimbi yeye, ndani ya simu yake ana waimbaji wale waliolaaniwa. Huko ndiko kwenye raha ya masikio yake na akili yake, na huko ndiko anakogharamika kutia pesa kwenye simu yake. Ndugu zangu ni katika imani, tunawaalikeni itikafu inshallah itakayoanzia mwezi 20 Ramadhani ya mwaka huu, na hii ni ya Zanzibar nzima. Sauti hii isiishie hapa tu, tuambie na wenzetu kwamba ho Kidoti kuna neema, kuna msikiti mkubwa ambao nishakuja mara nyingi kuhamasisheni juu ya kuujenga. Walillahi alhamdu, mumeujenga kimahudhurio na kimali pia. Sasa kwa nini isiwepo siku mukaja kule mkajisikia raha kabisa kwenye msikiti mpana wenye upepo wa bahari uliozungukwa na miti? Tumefahamiana jamani? Tunawalikeni itikafu, tujipangeni, na wallahi tutafurahi, tutaridhika sura hizi zikawa zote mara hii kuanzia mwezi 20 asubuhi zitapanda gari zikaja kule Kidoti. Kila ukijiona mzee mzee ndo kabisa, kwani unajifikiria una miaka mingapi ya kuondoka duniani? Kaa kiti cha mbele ili unaingia markazi wewe uko mbele. Tumefahamiana? Watu wazima wala hawapo jahao, maana ndo ardhi ina meza tu. Kwa siku za nyuma nilipokuja, sura nyingi leo sizioni za watu wazima, washakufa kufa wale wengine. Basi watu wazima ndo tumebakia sisi, watoto wadogo tushajaa mvi. Tumefahamiana jamani? Dunia haina urafiki jamani. Utakuwa tayari kuhudhuria kule? Hebu tumshuhudize Mungu kwamba tutahudhuria. Nyosha mkono wako, mwambie ya Rabbi, semeni, nifanyie wepesi nihudhurie mara hii kwenye itikafu itakayofanyika Kidoti Markazi kuanzia mwezi 20, na unisamehe makosa yangu na uniandike mimi ni miongoni mwa watu wa peponi. Inshallah Mungu atufanyie wepesi. Jipange, usije ukaona siku 10, kwani siku 10 hizi wewe unaziona kama ni nyingi. Hizi siku 10 unaziona kama ni nyingi. Mungu angelikutia maradhi ukapelekwa pale Kivunge hospitali ukakaa siku 10, zingelikuwa kidogo. Sasa unaonaje humu ukawepo kule, na bahati nzuri hakuna pesa ya kadi. Sadaka ukija chukua, Wewe mwenyewe utapata imani zaidi, utajumuika na wenzako, tutaendelea kutafuta maji, lakini pesa ya kadi hakuna, wala bahasha hutopewa kwamba changia, kwa sababu tukikuambia pesa ya kadi, shaitani atakwambia lo, ndo sikukuu ya watoto hii. Tumefahamiana? Maana itabidi tukwambie 80,000 unazo? Njo wewe kama ni wewe utakula riziki zako, usiwe na wasiwasi. Tumefahamiana? Jipange pange kwa utakavyoweza, upate cha kuja kuacha, na ukija na mama watoto kama itakuwa rahisi hilo, wallahi hiyo ni kheri juu ya kheri. Utafanana na Mtume, yeye yuko mbele alikuwa, wake zake wako nyuma. Tumeiandaa itikafu hii kwa sababu watu wengi likifika kumi la mwisho lile la kuzidisha juhudi, fikira yao iko kwenye kupika maandazi ya pembe na keki, na wanawake kutafuta hina, wanajipamba miguu, wanakosa radhi za nani? Kama kwamba labda katika yale yaliyokuwa ni muhimu kumi la mwisho kutia hina. Kwani wake wa Mtume ilikuwa hawajipambi? Mbona walikuwa wakiitakifu na Mtume tokea uhai wake wote, walikuwa si warembo? Ina maana fikira hizi za kula maandazi tu, miaka inakwenda, mtu anahangaika kufa kupona, aje ale andazi, labda ndo linalo radhi za Mungu. Tunasema jamani, hebu tufidie, tushapoteza muda mwingi, tuufanye muda huu tena, tunatubu kwa Mola wetu, tunajirekebisha ili Ramadhani hii iwe ndiyo Ramadhani bora kuliko zote, na kumi la mwisho wa Ramadhani ya mwaka huu liwe ndiyo kumi bora la Ramadhani zote tulizozifunga. Tumefahamiana jamani? Baada ya hayo, tunatamka rasmi kwamba shughuli yetu hii tumeiakhirisha, ni kawaida tu, lakini bado itakuwa inaendelea. Lakini kwa vile ni shughuli iliyofunguliwa kiutaratibu, basi iakhirishwe. Hatusemi tunafunga, hatufungi dini si. Tumefahamiana? Tunaakhirisha tu kikauli kupata ile half time ili kuwaza nguvu mpya. Kwa hiyo mimi namshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala kunichagua kuwa ni mmoja ambaye nimefika kwenye ardhi hii, si kwa jengine lolote, bali ni kwa ajili ya dini. Lakini na nyinyi ambayo imekuwa ni sababu ya mimi na wengine kuja hapa, basi tunamwomba Mungu kwa ujumla atufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, atuafikishe kufanya amali njema. Tumefahamiana jamani? Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.